Wazalendo, mabadiliko na uwazi, mabadiliko na uwazi, machinjioni bila uledi, Kigoma mjini bila Zitto Kabwe. Ndugu kiongozi mstaafu wa chama, viongozi wa mkoa, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu, viongozi wa jimbo, viongozi wa kata na ndugu wananchi, habari za jioni. Mimi binafsi siku ya leo na jambo moja tu, na hili jambo ni muhimu sana tuweze kumpatia mbunge. Pamoja na kwamba Kaliango amezungumza matatizo baadhi ya watu wa machinjioni, bado kuna jambo moja ambayo ni kero kubwa. Serikali inasema itaongeza uwanja wa ndege, nafasi ya uwanja wa ndege, na imefanya tathmini kwa baadhi ya nyumba na wenye nyumba zao mpaka saa hizi hawajaendeleza, si ndivyo? Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge mtarajiwa unayekuja kuchukua nafasi, tunakuomba jambo hili liwe la kwanza kulifanyia kazi, kwa sababu wananchi wa maeneo hayo hawaendelezi sasa hivi nyumba zao, na tukikaa vibaya wanaweza wakachukuliwa kama hao wahanga waliotokea. Diwani aliyopo ameshindwa kushughulikia jambo hili na mbunge aliyepita ameshindwa kushughulikia jambo hili. Na mimi nataka kuambieni wana machinjioni jambo moja ambalo ni muhimu. Ni lazima mumchague kiongozi ambaye anaweza akasimama thabiti. Mimi nakumbuka eneo langu la bandari ya nchi kavu ilikuwa shida sana wananchi wangu kupata fidia, na nilikushirikisha mbunge wa sasa mtarajiwa wakati ukiwa mwenyekiti wa PAC, na ukanisaidia mpaka fidia wananchi wangu wakapata. Kwa hiyo ni vizuri na hao wananchi wa machinjioni wa mtaa wa Wakuha, ambapo eneo la bandari linaongezeka, eneo la uwanja wa ndege linaongezeka, waweze kulipwa fidia yao. Ima itambulike eneo hilo wanapewa kuwa uwanja wa ndege au wanaachwa kuwa makazi, ili wananchi waendelee kustawisha eneo lao. Baada ya kusema hayo, nimuombe kwa sababu sasa hivi ni saa 12:01 na mimi nimetumia dakika 2. Nimuombe Juma Ramadhani, mjumbe wa halmashauri kuu, atoe salamu za halmashauri kuu kwa dakika 1, na baadaye atafuatwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Karibu sana.
Mkono, nyosha mkono. Wote wote. Maneno yaliyozungumzwa hapa yanatia uchungu sana sana. Sasa atakayebakiza mkono chini tutaonana. Tunaomba wote tunyoshe mkono juu. Wote wote tulioumia. Wote. Kura kwa nani? Kura kwa nani? Kura za ubunge kwa nani? Kura za ubunge kwa nani? Kura za udiwani kwa nani? Kura za udiwani kwa nani? Asante sana katibu wa mkoa, njoo uendelee na itifaki. Mimi inatosha. Kura nyingi zijaze, si ndio? Haya, njoo uendelee bana.
Sasa nimlete mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini na mjumbe wa kamati kuu aje atoe salamu kidogo, na baadaye tumkaribishe mwenyekiti wa kampeni Bwana Nondo. Karibu sana dada yangu.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, kina mama safi. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Mhonga Saidi Ruhwanya, ndiye mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Nitaongea maneno mawili kwa sababu ya muda ili niwahi dakika yangu moja. Kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi na wasaa Wa kuweza kuwasikia ndugu zetu ambao wamepata madhila hayo ya kunyang'anywa ardhi zao na kubomolewa nyumba zao. Naomba nichukue fursa hii niwape pole sana. Najua kuna wengine sasa hivi wamepata magonjwa ya kudumu, wanaumwa presha, wanaumwa sonono, wana matatizo mengi, na ukizingatia wanapokwenda hospitali hawapati dawa bure. Kwa hiyo wamevunjiwa nyumba, wamepata maradhi, lakini wakifika hospitali wanatakiwa wanunue dawa. Na ikitokea katika wale ndugu zao ambao amevunjiwa nyumba, amepoteza maisha akiwa pale hospitali, atatakiwa kutafuta pesa tena za kugomboa maiti ili waweze kwenda kuzika. Sasa naombeni kuanzia sasa tukubaliane kwa pamoja kwamba tunampa kura Mwami Zitto Kabwe ili kumpa heshima yake, lakini tunatoa kura za heshima kwa ajili ya kulinda heshima ya mkoa wetu, na tatu, tunatoa kura za heshima kwa ajili ya kurudisha heshima ya mji wetu wa Kigoma Ujiji. Wangapi wanasema watampa kura Zitto? Mheshimiwa Zitto peke yake hatoshi bila kumpa diwani. Namwombea kura diwani Uledi ili wakashirikiane kuhakikisha kwamba haki za Watanzania zinapatikana, fidia inalipwa, watu wanaishi maisha stahiki. Baada ya kusema hayo machache, naomba sasa kiongozi wa vijana, mwenyekiti wa vijana aje aendelee kabla ya kumuita Mwami Ruyaga. Nondo nondo kuko wapi?